Contractor akuja hapa wananchi wamuone, wetu wa Othaya, seneta wetu Mheshimiwa Wamatinga na viongozi wale wengine. Tumekuja hapa kuleta contractor. Tumekuja kuleta nani? Unataka kuona contractor? Wapi contractor akuja hapa haraka haraka? Wapi contractor akuja hapa wananchi wamuone? Huyu contractor ako wapi? Ameenda? Wakati anakuja, wapi makofi ya contractor? Huyu mama ndiye contractor. Si hata wamama wanaweza jameni? Anaweza ama hawezi? Sasa contractor, hii kiwanja inajengwa kwa heshima ya wananchi, kwa heshima ya wabunge wa hapa na senator, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais marehemu Kibaki. Na rais amesema hii stadium ijengwe. Utachukua miezi ngapi? Miezi 4. Amesema miezi ngapi? Miezi ngapi? Amesema miezi ngapi? So after 4 months, Shokera.
Miezi 4, mieri 4.
Miezi 4. Sasa sikiza, sikiza. Huyu contractor amesema in 4 months atakuwa amemaliza. Hii ni June, twende July, twende August, twende September. Niguo kana teguo? Mimi tarehe 1 Oktoba nakuja kufungua hii kiwanja. Jambo la pili na ya mwisho ndio tuachilie contractor. Mawira. Unaelewa lugha ya hapa? Mawira. Mawira mewe ciana na atumia na athuri maguku. Maguku Othaya. Ni mwaigua? Utafanya hivyo contractor?
Nitafanya hivyo. Mimi ni wa hapa.
Utaajiri hapa. Wewe ni wa hapa.
Mimi ni wa hapa.
Waajiri watu ya hapa wafanye na wapate faida ya hii uwanja. Thank you very much. Thank you muno.
Asante sana. Asante sana.
Bas, niseme ya kwamba hii ni ahadi ambayo rais ametoa, na leo nimefurahi tuko hapa kushuhudia kutimia kwa hiyo ahadi. After 4 months mimi narudi hapa kufungua kiwanja, watoto na vijana wetu wapate mahali pa kuchezea. Jambo la pili, kwa sababu sitaki kuongea sana, tuko na viongozi wengi na tuko na safari ingine. Unajua hii mambo kama hii ya kujenga stadium, hii ndio mambo ambayo inasababisha wewe ukiwa mwananchi uamke asubuhi uende upige kura kuchagua viongozi. Neguo kana teguo? Mambo kama ya kujengewa stadium, mambo ya kuwekewa stima, mambo ya kujengewa soko, mambo ya kujengewa barabara, mambo ya kuboreshwa kwa bei yako ya majani chai na kahawa na maziwa. Sio ndio kazi mnatafutia serikali? Nataka niwaeleze ya kwamba tunajaribu, na mahali tumefikisha katika hii miaka miwili sio mahali tulikuta Kenya. Kuna mahali Kenya ilikuwa imeenda chini kwa sababu ya COVID, ile corona ambayo ilifunga uchumi wetu for 2 years. Nchi ikasambaratika, uchumi ukaharibika. Tumesongesha kiasi. Ile shilingi ya Kenya iko na nguvu kiasi sasa. Exchange rate ilikuwa 167 to the dollar, now ni 129, 128. Unga ilikuwa 250, sasa imefika 140, 140, 150 hapo. And we are still struggling. We are still struggling with it. We are not happy with the current prices. Lazima tuende tuteremishe motu mpaka ifike shilingi 100 kwenda chini. Lakini mahali iko saa hii sio mahali ilikuwa 2022. Ilikuwa imefika 250. Petrol ilikuwa 217, imefika 174, imerudi chini kwa 43 shillings, lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremka. Iria maziwa ilikuwa 20, ilikuwa 29, 30, 33, 35 2022. Leo ni 50, na tunakazana hiyo bei iongezeke ipite hata hiyo 50 ambayo tulikuwa tumepromise. Kahawa Tumekuta kahawa ilikuwa imeteremka sana. Uhuru alikuwa ameifikisha 50 shillings, 60 shillings. Sasa hivi ni 120, 130, 140, 150. Kweli si kweli? Si hata 162 imelipwa hapa hapa Othaya hapa. Kwa hivyo tunakazana, kuna kazi tumefanya kwa hiyo miaka miwili. Majani vile vile, majani average price ilikuwa 44. Now we are trying to organize that price as we push it to past 65 mpaka ifike shilingi 100 kwa kilo. We must turn around. We must turn around the coffee price, the tea price, the way we have turned around coffee, and it is possible. Kuondoa makatel, kupunguza taxation on VAT, kuweka value addition, kuspecialize na specialty tea. Kwa hivyo kuna vile tumeng'ang'ana kiasi, na bado tuko na safari ingine hapo mbele ya miaka miwili na nusu. Kwa hivyo ile jambo ambayo bado kufanyika itafanyika because we still have 2.5 years. Mimi nawaomba muwe na subira. Na watu ya Othaya, nyinyi muko na bahati kuliko watu wengi sana katika taifa letu ya Kenya. Ni kwa sababu mumekuwa kwa miaka zaidi ya 50 mmekuwa na mwakilishi Rais mstaafu Mwai Kibaki, one of the best leaders ever produced in Kenya for a long time. Na watu wengi Kenya hii sisi tumekuwa vijana Mwai Kibaki akiwa rais. Na mimi nataka niseme hiyo imesemwa hapa ni kweli ya kwamba sisi tuliamini mzee Kibaki zamani, hata kabla akuwe rais tulikuwa tuna imani siku moja atakuwa rais wa Kenya. Na alikuwa na marafiki wengi kule Meru na Embu, hata wakati pande zingine hawakuwa wanaona kama atakuwa rais. Tukasimama na yeye. Wale wazee wetu kina Mwiraria, kina Kiraitu ndio walikuwa watu ya kumtetea na kumlinda, sisi tukiwa vijana pale, mpaka akakuwa rais na akabadilisha Kenya kwa njia kubwa, na hakuacha maneno ya ukabila hapa, akakataa mambo mingi ya kuleta migawanyiko. We are proud of the leadership of Mwai Kibaki. And as we come here today to launch the construction of Othaya Stadium, we are grateful to the people of Othaya for giving Kenya your finest, the best, one of the leaders who is responsible for Kenya's transformation. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tuko na lessons ambazo mzee alituachia, na ndio unaona sisi hatunanga mambo mengi sana, na watu wengine wakorofi wanafikiri sisi ati hatujui siasa ya ukorofi. Tunajua, lakini mzee alituambia ukorofi sio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kufikiria jinsi watu ambao unawaongoza maisha yao yatabadilika. Ama mnataka mimi nianze siasa ya uchokozi na kelele mingi, pere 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 mingi? So tuko focused, na wale wanatuweka kwa siasa, we are not available, kwa sababu siku ya kampeni haijafika. Siku ya kampeni ikifika, tutanyoroshana siku hiyo. Sasa ni wakati wa kutafutia wananchi stadium, kufanya kazi, kutafuta stima, stadium, soko kama hii soko tunajenga hapa. Si rais alisema soko ya Othaya itajengwa? Si contractor amefika? Si affordable housing ndio hiyo? Stima, wakati tulikuwa hapa, rais alikuwa ameanzisha kazi ya stima hapa Nyeri ya 847 million shillings. Nyinyi mkaomba mkasema haitoshi. Akaagiza PS wetu ambaye tuko naye hapa, PS Alex Wachira ambaye ni mtoto ya hapa Nyeri, akaambiwa tuongeze hiyo pesa by 600 million. So as we speak, already the work ongoing for last mile electricity connectivity in Nyeri County is 847 million and another 600 million imeongezwa kuhakikisha kila mtu hii Nyeri County, hii Othaya, hakuna mtu atakosa stima. So tunang'ang'ana, tunajua kuna barabara bado hazijatengenezwa, so tutatengeneza because we still have 2.5 years. There are some we have done And the others we will do. Stima nimesema.